Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu leo, sifa kuu za mabingwa. Somo letu leo, sifa kubwa kuu, sifa kuu za mabingwa. Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari ule wa 7. Jamani, Wakorintho iko agano gani? Agano Jipya. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uweza ya Mungu iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote tunachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yenu. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena, sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena, tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu atatufufua sisi pamoja naye na kutuhudhurisha pamoja naye. Kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana kwa ajili ya hao wengi, shukurani izidishwe na Mungu wetu. Kwa hiyo fungu la 16, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Haleluya. Tuombe tena kidogo. Yesu, asante, neno lako ni tamu, neno lako ni tamu, neno lako ni la pekee. Nena nasi kwa kuwa watumishi wako tunasikia, katika jina la Kristo Yesu, amen. Mabingwa. Miongoni mwa mambo makubwa ambayo Bwana anatamani watoto wake wapate ni ushindi. Ushindi ni moja ya mambo ambayo Bwana anayakusudia katika maisha yetu. Sijui kama umewahi kushinda chochote. Sijui kama umewahi kuona furaha ya washindi. Mwisho wa safari hii ya maisha, Bwana atatukaribisha nyumbani. Watu walioshinda, watu walioshinda, watu waliokuwa washindi wa dhambi, walioshinda dunia na tamaa zake, waliomshinda shetani, Bwana atawakaribisha nyumbani. Haleluya! Taji zitavikwa katika vichwa vya washindi. Paulo anaandika, anasema wana michezo hujizuia katika mambo mengi ili wapate taji inayoharibika, lakini sisi tunapambana, sisi tunashindana, sisi tuko kwenye pambano kuu ili tupokee sio taji inayoharibika, bali taji isiyoharibika, na hii ni ya uzima wa milele. Haleluya. Mama White akiandika katika kitabu kile cha Nuru Safarini, ni kitabu kipya, Kitabu kikubwa hivi imeandikwa Nuru Safarini. Kwa wale wa Kiingereza na nyie mna smartphone mnaweza kuangalia. Kitabu kimeandikwa Early Writings, maandishi ya awali. Anaandika njozi ya ijara ya waaminifu. Anasema tutakapoingia mbinguni kwa malango yake tutasafiri muda wa siku 6, na siku ya 7 tutaingia katika mji wa Mungu. Anasema Yesu atatuvika taji. Oh, haleluya. Taji zitavikwa katika maisha yetu. Tutavikwa taji kwenye vichwa vyetu. Taji zitang'aa. Anasema nyingine zitang'aa sana na nyingine zitang'aa kidogo. Anasema nyingine zitakuwa na nyota nyingi na nyingine zitakuwa na nyota chache. Anasema lakini wote watakaoingia katika mji wa Mungu wameandaliwa taji. Ninatamani siku hii ambayo nitavikwa taji. Haleluya. Siku hii ambayo nitavikwa taji. Paulo anaeleza katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4. Anazungumza habari ya ushindi, anazungumza habari ya mabingwa, anazungumza habari ya mabingwa, na kuna sifa kama 6 ama 7 hivi za mabingwa. Sifa moja wapo ya mabingwa, mabingwa wanafuata maelekezo. Huwezi kuwa bingwa bila kufuata maelekezo. Ile Wakorintho wa pili sura ya 4 pale ukisoma pale juu anasema kwa sababu hiyo tumekataa mambo ya aibu. Mabingwa wanafuata maelekezo. Hauwezi kuwa bingwa bila kufuata maelekezo. Nilikuwa nikiangalia nani ametwaa taji la Miss World, Miss Ulimwengu. Ulimwengu na wale ni wangapi wana, najua hapa wako mabinti wanafuatilia mamisi, na ndio maana naona mko mnajinyima nyima kula hapa. Huwa kuna kupambania taji la Miss Mipango? Lipo? Miss Mipango, oya. Yani moja ya jambo yani bwana, nilikuwa sijui kwamba hiyo kitu ni kinyang'anyiro kikali sana. Yaani wanajipima mpaka unene wa nyama hivi, unatakiwa yani tumbo lisiwe kubwa hivi, afu unajinyima nyima kula, unafanya mazoezi yani wanatabu wale, wanakula kidogo, sijui hata kama wanakwendaga kujisaidia wale, lakini na wanafuata maelekezo kwa sababu yuko mtu kule jikoni, wanawekwa kambi, wanafuata maelekezo, na ukikataa basi ni kama utakosa taji hivi. Mwaka huu Miss World anatokea kule Poland, anaitwa Carolina. Carolina huyu nimefuatilia kidogo historia yake. Mimi sio mwanamitindo, lakini unapofanya mahubiri ni lazima ufanye tafiti kidogo. Carolina huyu amejinyima vitu vingi mno. Lifestyle yake, muda wake wa kulala, kumbe ngozi ina muda fulani hivi inaumbwa. Ngozi kwa sababu huwezi tu kuwa Miss World hata kama ngozi yako, yani ngozi yako imekakamaa kakamaa hivi, unapaka tu mafuta haya mafuta ya nani, haya mafuta ya mafuta ya raisi haya, alafu utegemee kwamba eti unaweza kuwa Miss World. Haiwezekani. Yaani kumbe kuna, yani hii ngozi kuna namna inavyoumbika. Kwa hiyo kuna masaa ya kulala, kuna namna hata ya jua, namna ya kujiexpose juani. Ili ukitokea, na kuna namna ya kutembea, hautembei tu hivi hivi, kuna namna, wana namna fulani ya kutembea. Yani jamani, mabingwa wanafuata maelekezo. Haleluya! Unataka kuwa bingwa katika maisha ya kiroho, fuata maelekezo ya neno la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao wanatarajia kuvikwa taji Yesu atakaporejea, wale wote ambao wanatarajia kuvikwa taji, wale ambao wanatarajia kumwona Yesu katika uzuri wake, wale ambao wanatarajia kusimama kwenye ile bahari ya kioo, kutembea kwenye barabara za dhahabu, wale ni watu watakaofuata maelekezo, maelekezo ya mwana kondoo wa Mungu, maelekezo ya neno la Mungu. Sifa mojawapo ya mabingwa, wanafuata maelekezo. Wapenzi wa Bwana, haleluya.
Sifa ya pili, mabingwa ni wakakamavu. Wewe usifikiri mabingwa ni watu hivi hivi. Wanajifunza ukakamavu, wanakimbia, wanatoka jasho, wanapiga push up. Mabingwa. Hauwezi ukawa bingwa legelege, hakuna kitu kinatokea legelege. Hata katika maisha haya, kama unataka kufanikiwa ni lazima uwe mkakamavu, ni lazima ufanye mazoezi. Ile point namba 1 niliyowaambia, lazima ufuate maelekezo. Kila mchezo una kocha wake, na makocha ndio wanaokupa maelekezo na wanakupa mazoezi. Hauwezi kulala kwa muda unaotaka. Kama unataka kuwa bingwa, lazima uwe mkakamavu, lazima ulipe gharama. Mabingwa wanafanya mazoezi ya ukakamavu, wanajinyima, kuna wakati nilitaka kwenda kukimbia Kili Marathon. Sasa huwezi kutokea tu umekula makande huko unaenda kula kukimbia Kili Marathon, utatapika. Ndipo nikakutana na wataalamu wakaniambia, basi kama unataka kukimbia Kili Marathon, anza kukimbia hivi hivi marathon vidogo vidogo vya hapa mjini Dar es Salaam. Na ndio nikawa nakimbia kilomita 20, siku hizi nimeacha, usiniambie pasa bado unakimbia tena. Kwa sababu ile kitu nayo inahitaji kujitoa. Inahitaji kujitoa. Hawa mabingwa wanajitoa. Wewe usifikiri wanashangiliwa bure. Wanakomaa. Ukisoma ile Wakorinto wa kwanza 9 fungu la 25, Paulo anasema wanajinyima, wanakaa wanajinyima, wanapambana. Habari gani wale wanaopiga masumbwi, wale watu wa masumbwi wale wanakuwa na punching bag kila saa, unakuta mara amegonga mlango, mara amegonga gonga viti. Yani yuko kwenye mazoezi saa yote, anataka kuwa fiti. Ni wakakamavu. Mabingwa ni wakakamavu, kama ilivyo mabingwa wa kiroho ni wakakamavu. Hauwezi kuwa bingwa wa kiroho wewe unapuuza maombi. Haiwezi ukawa bingwa wa kiroho wewe unapuuza neno la Mungu. Hauwezi kuwa bingwa wa kiroho wakati unategemea maombi ya baba yako na mama yako. Hauwezi kuwa bingwa wa kiroho wakati unategemea maombi ya pasta. Ziko nyakati inabidi wewe mwenyewe uwe mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mkakamavu. Ni lazima umlingane Bwana, ni lazima upambane na Bwana katika maombi. Muulize Yakobo, muulize Yesu Kristo. Nyakati fulani alikaa usiku peke yake anaomba pamoja na Mungu. Ziko nyakati haujisikii kufanya hivyo, lakini kwa sababu wewe ni bingwa ni lazima ufanye hivyo. Wapenzi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya ngapi tunakwenda? Sifa ya ngapi tunakwenda? Sifa ya tatu ya mabingwa, mabingwa hawakati tamaa. Yaani miongoni mwa watu ambao hawakati tamaa ni mabingwa. Michael Jordan, mchezaji wa mpira maarufu wa basketball, mpira wa kikapu, alikataliwa kwenye timu ya shule. Lakini pamoja na kukataliwa, yeye akaja kuwa bingwa wa mchezo huo. Ukiwa bingwa unajaribu tena na tena na tena. Unajaribu leo unashindwa, unajaribu kesho unashindwa, unajaribu kesho kutwa unapata kidogo. Katika maisha yoyote yale yanahitaji watu wasiokata tamaa. Ziko nyakati utakataliwa. Ziko nyakati unategemea mwalimu akupatie recommendation na hata akupa recommendation. Ngoja nikwambie kitu tumejifunza katika juma hili. Usiruhusu watu wa kutafsiri vile wanavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mwalimu wako, let me tell you, unaweza usiwe the best student in the class, lakini the sense ya ubesti iwe ndani ya moyo wako. Hiyo ndio sifa ya mabingwa.
Mabingwa si lazima washangiliwe mara ya kwanza, watakuja kushangilia. Kama hawakukubali sasa hivi, watakukubali baadaye. Sio lazima ukubalike sasa hivi. Jiandae kukubalika baadaye. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Acha watu wanaopata sifa za darasani, sawa, wamefaulu na nini, wana A. Tukutane kwenye maisha. Tukutane kwenye nini jamani? Mpango mzima tukutane kule kiwanjani. Nitakapokupa lifti. Kama unanipata si unipungie mkono katika jina la Yesu. Usikae tu hivi. Ngoja nikwambie kitu. Ziko nyakati utakuwa discouraged. Wakati tamaa, mabingwa wakati tamaa. Wazazi wako wanaweza wasikukubali, wasikuappreciate. Una mawazo yako na wao wana ya kwao, wanaweza wasikuappreciate. Mabingwa wakati tamaa, ndio mzee wako akukubali, atakukubali baadaye. Sasa utakapomtumia M-Pesa 50 cha toka kwa dogo, mwanangu, Mungu akubariki sana. Hakuitegemea na alikuwa amekata salio. Mabingwa hawakati tamaa. Manne, mabingwa ni wavumilivu. Kama utawakagua wale wachezaji wa mipira, wakina Mo Salah, wakina Beckham, wakina nani, wote mnawafahamu, utakutana na makovu ya kutosha. Kila star ana makovu. Unataka kuwa bingwa kwenye kila area, hata katika area ya kiroho lazima uwe na makovu. Kuna makovu yanayoonekana na makovu yasiyoonekana. Na yale yasiyoonekana ni mabaya zaidi, kwa sababu mengine yamegandamana moyoni. Kuna saa ya kusalitiwa hata na watu ambao ulitamani wakushike mkono. Wavumilivu hawa, mabingwa ni wavumilivu. Anavunjika mguu, ulisikia hawa wanariadha wanavunjika mguu, anaenda anatibiwa, anawekwa piopio, anawekwa piopio, akipona tena anafanya mazoezi, anafanya mazoezi, arudi ulingoni. Sio kwamba ataacha. Wewe unaumizwa mara moja na una give up, unawezaje kuwa champion? You cannot become a champion if you quit, quit, quit every time you quit. Kila saa unaondoka, unaondoka, unaondoka mchezoni, unaondoka mchezoni. Mabingwa ni wavumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Mabingwa wana matumaini. Hiyo namba ngapi? Mabingwa wana nini? Wana matumaini. Kama kuna watu wenye matumaini ni wana michezo. Yaani anashindwa, alafu msimu mwingine anarudi tena. Anagongwa goli 6, msimu mwingine yuko pale pale. Wale mnaofuatilia michezo ya soka, Liverpool alipata kikombe kile cha ile ligi ya Ulaya. Alisubiri miaka mingapi? Kama nataka nione kama kuna watu hapa wanafuatilia mpira. Alisubiri miaka mingapi? Kuna wengine wanasema 20, wengine alisubiri miaka mingapi? 30. Umri wa mtu mzima. Jamaa wanacheza tu kila msimu wamo. Kila msimu wa Premier League wamo. 30 years they don't get the trophy. Wanapata kikombe 30 years baadaye. Ila kila mwaka wanasema msimu mwingine utakuwa bora kuliko huu. Wanapanda panda mpaka semi-final, hawafiki final. Wako wanagangamala tu. Wewe kupata sapu tu moja, sapu moja. Sapu. Unataka kuacha shule. Yaani unapata sapu tu unataka kuacha shule.
Habari gani ungeambiwa wenzako wamepoteza michezo miaka 30 bado wanakomaa. Mwaka jana sijui mwaka juzi ndio wakapata kombe na wakashangilia kweli kweli. Lazima uwe na matumaini ya kwamba kesho itakuwa bora kuliko leo, kwamba mwakani mambo yatakuwa mazuri kuliko leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo kwani umeshasubiri vingapi? Kwanza wengi wenu hapa mko chini ya miaka 30. Sasa unakata tamaa sasa hivi. Ukifika miaka 70 si tutakuzika? Mabingwa, mabingwa, mabingwa wana matumaini. Haleluya. Mabingwa wana matumaini. Namba 6, mabingwa hawaogopi. Zamani sisi tulioishi vijijini tulikuwa tunacheza mpira wa makaratasi. Na ule mpira kule mimi nilikozaliwa kuna jamaa ambaye ndio alikuwa na mpira wake anaitwa Boka. Sasa Boka, uwanja wetu wenyewe ulikuwa hata hauna mipaka. Alafu tulikuwa tunapangana timu, alafu timu moja inavua mashati na nyingine inakuwa imevaa mashati, ndio jezi. Tulikuwa hatuna zile kanuni zetu za mipira za FIFA, sheria 17 zile za FIFA, kwa sababu ilikuwa kama una kiatu, una njumu, huruhusiwi kucheza, sababu wana michezo wote tulikuwa tunacheza peku peku. Na ukikosa namba, ili upate namba, kazi yako ni kufuata mpira vichakani unapotoka. Yale maisha yalikuwa matamu sana. Na mimi kwa sababu nilikuwa ni rafiki yake Boka, nilikuwa napata namba kila wakati. Lakini Boka alikuwa na tabia mbaya. Tulikuwa tukicheza na timu za majirani pale, tumecheza cheza, tukionekana tumefungwa magoli mengi, kwa sababu zile mechi zetu magoli yanaanzia 11 huko, mnaweza kufungwa mpaka hata 20. Sasa Boka akiona kwamba tunafungwa sana, anaweka mpira wake kwa pani, anaenda nyumbani. Kwa hiyo tunaenda tunambembeleza, bwana usiwe na wasiwasi bwana, watatuachia magoli mawili matatu hivi. Mabingwa hawaweki mpira kwa pani. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Hawakimbii. Hata kama unafungwa 10 huko pale pale, hawaogopi. Mabingwa hawana hofu. Wasafiri wa kwenda mbinguni, watu waliopewa ubingwa na Yesu Kristo, kwa sababu Paulo anasema katika kitabu cha Warumi ya kwamba sisi tukiwa pamoja na Yesu ni zaidi ya washindi, hatuna sababu ya kuogopa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huna sababu ya kuogopa. Wimbo ule unaimbwa, nitaiweza njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu. Njia itakuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu. Sina sababu ya kuogopa nikimtegemea Yesu tu. Atakuwa karibu daima nikimtegemea Yesu tu. Tegemea, tegemea, salama bila hatari. Bwana Yesu asifiwe. Huna sababu ya kuogopa. Sifa namba 7 na ya mwisho ya mabingwa. Mabingwa wanamaliza mwendo. Mabingwa wanamaliza mechi. Mabingwa wanamaliza game. Mabingwa hawakatishi mchezo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema katika kitabu cha Timotheo wa pili, akasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, Imani nimeilinda. Anasema na nimewekewa taji. Mabingwa hawakatishi mwendo, hawakatishi game. Mabingwa wanamaliza mwendo. Yesu angali katisha mwendo tusingaliokolewa, lakini alivumilia hata mauti, naam, mauti ya msalaba, na kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Mabingwa wanamaliza mwendo. Rafiki unanisikiliza, wewe unanisikiliza kwenye mitandao, wewe unanisikiliza hapa katika chuo cha mipango, jiandae kumaliza mwendo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Inyeshe mvua, liwake jua, maliza mwendo. Maliza mwendo. Mwendo huu utakapokwisha, Yesu atatukaribisha nyumbani. Na mwendo unakwisha hapo Yesu atakaporudi. Dalili zinatuambia Yesu anarudi tena, na kurudi kwa Yesu ndipo mechi zote zitakwisha. Washindi watatangazwa na watakaribishwa nyumbani kwa Bwana, waishi milele na milele. Haleluya! Na ahadi zake ni kweli. Katika michezo yote kuna ahadi, kuna mede, kuna kombe, kuna zawadi, kuna kitita cha hela. Yeye Yesu ametuahidi akituambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao gani jamani? Mengi. Kama sivyo ningali waambia. Akisema nakwenda kuandalia mahali. Nikienda kuandalia mahali nitarudi tena niwachukue kwangu, ili mimi nilipo na ninyi mfanye nini? Muwepo. Mchana wa leo napomaliza niwaletee kisa kilichotokea katika michezo ya Olympic mwaka 1992 kule Uingereza, Barcelona. Katika uwanja huu, kisa hiki ni kisa so popular katika visa vikubwa vya michezo ya Olympic. Yuko mwanariadha anaitwa Derek Redmond. Derek Redmond huyu ni champion, ni bingwa wa riadha. Lakini amefanya mazoezi ya kutosha, amevunja miguu, ameungwa miguu, lakini bado alikuwa katika mambo ya riadha na alikuwa mwanariadha bingwa kabisa. Alikuwa akikimbia mara nyingi mita 400. Derek mwaka 92, wakati wanariadha wamejipanga na yeye akiwa amejipanga, baba yake alikuwa katikati ya kusanyiko la watazamaji waliokuwa wakitazama michezo ya Olympic katika mji wa Barcelona. Na huyu baba alikuwa ameketi kwenye gallery za watu wakishangilia. Na hivyo anamuona kijana wake Derek anajipanga line pale, na baba anamtazama kijana. Unajua mzazi na mtoto kuna connection. Ni kama baba anatamani kumsaidia kijana wake kukimbia. Na ndipo wanapoanza kukimbia, mbio zinaanza za mita 400. Na hapa karibia na mstari wa kumaliza, Derek anajikwaa na kuanguka. Wale watu wa huduma ya kwanza wanakuja na machela ili wambebe Derek. Wakati huo baba yake alikuwa ameketi juu kabisa, akawa anakimbia, anatafuta njia, anawaambia watu nipishe, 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 nipishe. Baba yake Derek akashuka, akashuka, akafika mpaka uwanjani pale, akawaambia wale madaktari na wasaidizi wa huduma ya kwanza, mwacheni, mwacheni Derek. Baba yake akamwambia Derek, nyanyuka. Akamshika mkono, akamwambia, pamoja na kwamba umeumia, ni lazima tumalize Mita 400, kwa sababu haiwezekani wewe uanze mwendo, ni lazima tumalize. Mchana wa leo, maliza mwendo pamoja na Baba. Baba yake Derek akamshika kijana wake mkono kwa kuchechemea, kwa kuchechemea. Wakati wale wengine wote wameshashinda, wameshapita finishing line, huyu Derek ameshikwa mkono na baba yake, wanakwenda katika mwendo, wanakwenda kumaliza mbio. Ni kweli hawakupata medali, ni kweli hawakuwa wa kwanza, ni kweli Derek hakushinda, ni kweli Derek hakupata, lakini kisa hicho kinaandikwa miaka na miaka na kinasimuliwa kama kisa cha nguvu katika michezo ya Olympic. Kwa sababu gani? Si kwa sababu Derek alianza mbio, ni kwa sababu Derek alimaliza. Mabingwa wanamaliza mwendo. Haijalishi ulianzaje, haijalishi hapo katikati ulijikwaa, bingwa anamaliza mchezo. Na mwisho wa mchezo iko taji inayotusubiri. Mchana wa leo ni wangapi wanasema, mchungaji, natamani taji nitakayovikwa na Yesu? Simama pale mahali ulipo, simama pale mahali ulipo. Niwaite rafiki zangu wale wa praise team. Rafiki zangu wale wa praise team. Tuko tunaimba wimbo wetu mkuu. Wimbo wetu mkuu tutakao tunaimba. Praise team wakati wanatuongoza. Tutakao tunaimba wimbo wetu mkuu, jina lake Yesu tamu. Lakini nataka niite wito wa pekee sana mchana wa leo. Mchungaji ameniambia kesho tutakuwa na ubatizo, sivyo pastor? Mchungaji ameniambia kesho kutakuwa na ubatizo. Wale wote ambao watabatizwa, wote watakaobatizwa, waliojitoa juzi, waliojitoa jana, na inawezekana hata umeitwa leo, unasema nataka kumpa Yesu maisha yangu, nataka kumaliza pamoja na Baba, nataka kumaliza pamoja na Mkombozi. Tembea hapa na utasimama kunitazama. Mchungaji na wazee watakuwepo hapa kukaribisha. Tunapoimba jina lake Yesu tamu, lihifadhi moyoni. Tembea, tembea. Waimbaji karibuni. Jina lake Yesu tamu, lihifadhi moyoni, litakufariji ndugu, nenda nalo popote. Jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni, jina la Yesu lafaa kama ngao vitani, majaribu yakisonga, omba kwa jina hili, jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha. Kabla hatujaimba beti la tatu na la nne, sikiliza rafiki, wewe mwenyewe unajua hujabatizwa.
Unajua umetoka nyumbani hujabatizwa. Umetoka nyumbani hujabatizwa. Rafiki, saa ya ubatizo ni sasa. Tembea. Tutaimba beti hizi mbili kwa ajili yako. Wewe ni Mwadventista hujabatizwa, lakini pia inawezekana wewe ni mgeni, umealikwa hapa na marafiki na ndugu, na unahisi Bwana anakuita. Tembea, Yesu anakuita hapa. Yesu anakuita. Yesu anakuita. Beti lile la tatu. Jina hili la thamani lina kufurahisha, anapotukaribisha na tunapomwimbia. Jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni, mwisho wa safari yetu tutakaposujudu, jina ili tutasifu, furaha ya mbinguni, jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana ananiambia kuna mtu hapa ana wasiwasi mwingi sana moyoni. Roho wa Bwana ananiambia hapa kuna mtu hapa moyo mwake hautulii. Sikiliza rafiki, Yesu anakuita. Roho wa Bwana ananiambia kuna mtu hapa moyo wake una wasiwasi. Unamwambia nenda, kingine kinamwambia baki. Kingine namwambia nenda, kingine namwambia baki. Sikiliza, msikilize Roho wa Bwana. Tembea hapo. Tunaimba beti moja kwa ajili yako. Njoo. Njoo, njoo. Tunaimba beti moja, chagueni beti lolote kwa ajili ya mtu fulani hapa ambaye moyo wake uko restless. Sikiliza, moyo huo utatulia ukija kwa Yesu Kristo. Wa safari yetu tutakapomsujudu, jina ili tutasifu, furaha ya mbinguni, jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha. Tunaenda kuona maombi makuu sana leo. Lakini kabla hatujakwenda kuomba, yuko mwanafunzi hapa wa kike au wa kiume, wazazi wako, fundi mitambo hiyo sauti ya chini zaidi, wazazi wako ni wagonjwa taabani, ama mdogo wako ni mgonjwa sana. Wito huu sio wa mambo mepesi, ni wito Wa mambo magumu, aidha linakuhusu mwenyewe ama linakuhusu mtu wa karibu, awe mzazi wako au ndugu yako, na ni kama hata hujui future ikoje. Sema mchungaji, niko hapa shule, lakini baba, mama, hata lolote linaweza kutokea, mdogo wangu, kaka yangu, jambo hilo linakusumbua, ni aidha apone ama afe. Tunasema hii kesi nataka kuipeleka kwa Yesu. Wewe njoo, utaungana na hawa, wewe njoo upande huu hapa, na wito huu utakuwa mrefu sana. Njoo, tunataka kuomba kwa ajili yako. Tabibu mkuu Yesu mwenye huruma, atuleta faraja, Yesu Mwokozi wetu. Imba, imbeni malaika, sifa, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Hakuna jina jingine, hakuna jina jingine linalofaa sifa au kutufurahisha isipokuwa la imba, imbeni malaika sifa, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Baba yetu wa mbinguni, Baba unayetupenda, wewe umetupanga sisi na umetuchagua kuwa mabingwa. Ndio, wakati mwingine tunajikwaa na kuanguka, lakini leo umetaka kutushika mkono ili tumalize pamoja. Bwana, wako ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, wabatize kuanzia leo kwa Roho wako Mtakatifu. Tunapoandaa ubatizo wao kesho, baraka na amani, ushindi na mamlaka viwe juu yao milele hata milele. Uchaguzi walioufanya wasije wakaujutia hata wakati fulani, bali baraka tele zikaandamane pamoja nao. Lakini Yesu, wako marafiki zetu ambao wazazi wao wanaugua, wengine saratani, wengine wanaugua hata ugonjwa haujulikani, wengine wako mahututi, wengine wako hapa shule, lakini mioyo yao ina machozi, hata hawajui cha kufanya na hawajui pa kwenda, Hata hawaelewi ya kwamba kama semester nyingine watakuja. Wewe Baba wa milele, wewe Mungu unayejali na kujibu maombi ya watoto wako, sikia maombi na ukalete uponyaji katika jina la Yesu. Lakini Bwana, tupe imani, tupe imani, tupe uhakika, tupe matumaini ya kwamba kwako yasiyowezekana kwa madaktari, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako inawezekana. Wengine ni wadogo zao, wengine ni kaka zao, wengine ni watu wanaowategemea sana katika maisha haya. Yesu, hebu tenda kitu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hatukuja hapa kwa ajili ya mchungaji Sangawe wala mchungaji Singo, lakini tumekuja hapa kwa ajili yako wewe Yesu Kristo, mponyaji wa ulimwengu, tumaini la vizazi vyote. Sikia maombi na dua za watoto wako. Lakini wengine tumesimama tuna mizigo, wengine tumesimama tuna mambo magumu, tuna mawe katika maisha yetu, tuna mambo ambayo hata hatujui yatakuwaje. Bwana, kambi hili la mwaka 2022 linapokwisha katika kanisa la Mipango hapa katika chuo cha Mipango, Bwana, kambi hili likaandike historia mpya katika maisha yetu. Hili kambi likawe kambi la ajabu katika maisha yetu, likawe kambi la ushindi, likawe kambi la utukufu, likawe kambi litakachoacha alama za ukombozi katika maisha yetu. Wako wengine wanasema, mchungaji, sisi wazee wetu hawaumwi, lakini ndoa ziko karibu kuvunjika, familia zetu zimesambaratika. Bwana, tunamuomba zirudishe. Yesu, sikia vilio vya watoto wako. Wengine hata wazazi wao wameshtakiwa, wako magerezani. Yesu, wewe mfungua njia. Wewe unayejua kuwapambania watoto wako, kawapambanie kwa utukufu wako. Wengine wazazi wao wamefilisika, biashara zimekwisha, ile familia iliyokuwa njema sio njema tena, mambo ni magumu pale nyumbani. Yesu, hebu ukatutembelee tena mchana wa leo. Kambi hili la 2022 likawe baraka kwa utukufu wako. Bwana, kwa ajili ya wahudumu wenzangu tuliowahudumu pamoja, baraka zako ziandamane pamoja nao, ushindi mkubwa uandamane pamoja nao. Tunapomaliza kambi hili, tunajiweka wakfu kwako upya. Tunaomba uanze mwaka huu pamoja nasi, lete furaha kubwa maishani mwetu mwaka huu. Bwana, punguza huzuni katika maisha yetu, misiba na ikakome katika maisha yetu. Bwana, tumelia vya kutosha, hebu tupe furaha, hebu na tuipate furaha, lakini zaidi sana tuandae kwa ajili ya uzima wa milele ambao uko karibu sana. Neema yako na iandamane na kila mmoja wetu. Kama liko jambo ambalo sijaliomba na ni hitaji la mtu fulani amesimama hapa, naye analisema jambo hilo kimya kimya, ikawe historia ya kambi hili ya kwamba ulijibu na kusikia maombi katika mwaka huu. Tupatie neema yako. Bariki sana Pastor Sangawe na huduma yake. Fanya huduma yake ipate kibali machoni pako. Anapowahudumia wanafunzi hawa, mpe njia, mpe neema yako. Yeye na mke wake wakawe baraka. Neema yako ikiwafunika kwa ushindi mkuu katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.